Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba.
Asante Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Hebu fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Barikiwe sana. Asante. Nimefurahi kukuona mwanangu Ana. Mungu akubariki sana. Ni Ana sio? Barikiwe sana. Mungu akubariki. Asante. Barikiwe sana. Haleluya. Somo linasema, kwa wale wanaandika, somo linasema kufufuka kwa Yesu huleta matumaini mapya. Kufufuka kwa Yesu huleta matumaini mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kufufuka kwa Yesu kunaleta matumaini mapya. Fikiria habari ya kufufuka. Wote hapa tunauelewa kabisa kwa habari ya mtu aliyekufa. Kwa habari ya mtu aliyekufa. Tunafahamu tukisikia habari ya mtu aliyekufa, kwa maana ameachana na mawasiliano ya mfumo wa mwili wake. Ameshaondoka huku duniani, ameshaondoka huku kwenye majukumu yake. Kumbukumbu lake halipo tena. Hamwezi mkamuona anarudi kwenye majukumu yake. Hamwezi kumuona anarudi kwenye familia yake. Hamwezi kumuona mtaani. Na akitokea tutaanza kusema ni mzuka. Haleluya. Kwa sababu tunafahamu mtu akishaondoka ameshakufa tayari, tunaelewa kwamba hawezi kurudi tena. Sasa tunaongelea habari ya mtu mmoja ambaye alipokufa alirudi tena kwa walio hai. Ni swali ambalo ukilitafakari kienyeji ni la kawaida sana, na ni rahisi kusema kwamba tulikuwa na Pasaka, ni Pasaka, tumesherehekea kufufuka kwa Yesu, amefufuka Yesu. Umewahi kukaa ukafikiria baba yako aliyekufa mkazika, alafu umuone tena yuko sebuleni mwenu na mnaendelea naye na maisha? Umewahi kufikiria? Haleluya. Neno linasema Yesu alifufuka kama alivyokuwa anasema. Jambo hili wana wa Mungu mnielewe sana ninapokuwa naongea na nyinyi. Matokeo makubwa ambayo yanaweza kutokea kwenye maisha yako ni yale ambayo kila siku unajitamkia, unajisemea, unajiongelea. Matokeo makubwa, madhihirisho yanayoweza kutokea huku nje ni yale ambayo umeyawaza, lakini pia umeyasema. Sasa inategemea ndani yako una kiwanda cha namna gani. Haleluya. Ndani yako unatengeneza maneno ya namna gani? Kiwanda chako kinatengeneza vitu gani? Jambo hili uwe makini, uwe makini, kwa sababu kinachoangamiza maisha yetu ni kile tunachokiwaza na kukitamka. Tulisoma andiko moja hapa, inasema tumbo la mtu litashiba matunda ya midomo yake. Bwana asifiwe sana. Kwa matokeo yatakayotoka nje huku ni yale ambayo umeyazalisha ndani yako, umeyakuza mpaka yakatoka matunda.
Kile unachokijadili muda mwingi, unachokizungumza muda mwingi, ndicho ambacho kitatengeneza matokeo ya huku nje. Hatuwezi kujua umefurahi mpaka tumeona sura yako imetabasamu, tunayaona meno. Uwezo wako ndani wa kile unachokijadili kila siku, ukikidhamiria kwamba mimi nitakuwa mtu fulani, hakika kitatokea. Tena. Umenielewa? Maana wako huku duniani kwetu ambao wanaweza kufufuliwa na mkono wa Mungu kwa maombezi, akafufuka kwa kusudi maalum, lakini ataenda, atazeka, atakufa tena. Lakini Yesu Kristo tangu alipofufuka hajawahi kufa tena, hatakufa tena, yu hai milele. Kulileta tumaini lililokufa ndani ya mtu, kuliuisha lililokuwa haliwezekani lianze kuwezekana, hata yale yaliyokuwa hayawezekani yaanze kuinuka, kwa sababu Kristo Yesu ameinuka, yu hai, amefanya kila mmoja atakayemwamini awe na uhuru wa kumwita Bwana, amfufulie mambo yaliyokufa. Haleluya. Mambo yaliyokufa kwako yana uwezo wa kuja mambo mapya endapo utaamua. Maamuzi ya ndani, maamuzi ya ndani. Tumaini jipya linaweza kuja ndani yako endapo umekubali kwamba Kristo Yesu amefufuka. Alivyofufuka, ameufufuaje moyo wako? Au bado tu ulisherekea ulipoalikwa ukala ukasherekea tu kama binadamu wa kawaida? Kufufuka kwa Yesu kumetengeneza taswira gani ndani ya maisha yako? Au umesherekea sherehe kama ambavyo tumesherekea mwaka uliopita, kama miaka iliyopita ikaitwa Pasaka, ukahisi ni siku iliyoongezwa sherehe ndani ya dunia. Mimi nataka usherekee kwa moyo wako kufufuka na mambo mapya, kufufuka na uwezo mpya, kufufuka na jambo jipya, kuelewa ya kwamba yako mambo ambayo wewe kibinadamu huwezi, lakini kuna nguvu iwezayo kukutengenezea mambo yasiyowezekana iwezekane. Haleluya.